أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الهمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله الطاهرين وصحابته غر الميامين وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu watazamaji, baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kuomba rehma na amani za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala zimwendee nabii wetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na masahaba wake na Waislamu wote kwa jumla, ambaye watakaoshikamana na kufuata mwendo wake mpaka siku ya malipo. Ama baada ya ndugu mtazamaji, leo hii ni kipindi yenu au ni barnamiji yenu ambaye mtakuwa mkiifuata katika siku kama huu yaumul Jumaa, na kama vile tunavyoleta jina hii mabarnamij kama vile takuwa yenye kufatwa, tunaleta jina yake au tunampatia jina Almisbahu ambaye ni mwangaza au nuru. Na insha Allah, kabla tujaizungumzia mada ambayo tumewaandalia katika kipindi kama hii, basi hatuna budi ya kuonesha kwamba kwa nini tumejalia inwanu shamil ya hii vipindi kama vile itakuwa yenye kufatwa kwamba jina yake ni mwangaza. Ta kwanza kabisa, ndugu mtazamaji, tumechukua hii jina Almisbahu katika kauli yake Allahu subhanahu wa ta'ala, kama vile anavyotuambia ndani ya Qur'ani tukufu, Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah almisbahu fi zujaja azujajatun kaannaha kawkabun duri yukadu shajaratin mubarakatin zaituna yakadu zaituha yudhi'u wa in lam tamsashu nar nurun ala nur yahdi Allahu linurihi man yasha'u wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi wallahu bikulli shay'in alim. Kwa hiyo aya Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia ndani yake hii kalima ambayo ni inwanu shamil ya kipindi yetu ambayo itakuwa yenye kufuatwa Almisbahu ambaye ni mwangaza. Baada yake Allahu subhanahu wa ta'ala kusema Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahu. Kwa hiyo hiyo ndio ni inwanu kamil ambayo tutakuwa tukizungumzia, au inwanu shamil ambaye ni general katika vipindi ambazo zitakuwa zinakuja. Ama mada ya hii kipindi yetu ya kwanza ambaye kabisa naomba Allahu subhanahu wa ta'ala kwamba anipe mimi taufiki katika kuifikisha ujumbe huu ya maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala na dini yake ambaye alikuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ambaye atakaye yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na pia tundike sisi wote wenye kuisikia pia wenye kutia hii kitendo katika kazi. Almisbahu ni inwani gizi tumetoka kuambia ndugu mtazamaji, lakini hivyo hivyo pia tutakuwa tukizungumza katika kila kipindi biidhnillah kwa kuitafsiri au kusherehesha maaya za Qur'ani tukufu. Bimaana tunaweza kuchukua aya fulani miongoni mwa aya za Qur'ani, tunaitafsiri, tunatoa mafaida ambayo huwa inapatikana ndani, au pia hivyo hivyo tunaweza kuichukua aya pamoja na hadithi, lakini tutakuwa kabisa tunazungumzia tafsiri au kusherehesha maaya za Qur'ani tofauti tofauti. Haiko kwamba tunaweza kuchukua aya moja mpaka aya ni sura moja mpaka mwisho. Yani tunaweza kuchukua sura moja na maaya zilizopatikana ndani yake ambaye huwa yani tunadhani kuwa inaweza kusaidia Muislamu au Muislamu anaweza kufaidika naye, au pia inaweza kufaa umma kwa ujumla.
Kwa hiyo katika hii kipindi yetu ndugu mtazamaji, tutakuwa tutaizungumzia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala hadithun anil Qur'an, hadithun anil Qur'an, kwamba itakuwa hadithi yetu kuhusu Qur'ani tukufu. Hiyo ndio ni inwani ya hii kipindi yetu hii ya leo ambayo tutaizungumzia biidhnillah. Hatuwezi tukasema kuwa anna inwan al-Qur'ani, yani hatuwezi tukasema kwamba inwani ya hii kipindi Qur'ani, bali tunasema kwamba hadithi kuhusu Qur'ani. Wa ana uridu minka ayuha al-mushaidu an taj'ala hadha al-inwana, yani wa ana sa'aj'aluhu kahaiati fawaid, kwamba hii inwani jinsi tumetoka kuisema ya kuwa itakuwa hadithi kuhusu Qur'ani, na nitajalia hii ikuwe kama vile faida, bimaana kwamba tutazungumzia hadithi kuhusu Qur'ani kama vile tunavyokupatia faida uweze ukaelewa mawili matatu kuhusu Qur'ani tukufu. Kwa hiyo moja kwa moja ndugu mtazamaji, tuna maanasir ambaye itakuwa pembezoni ya nini ya hii kipindi ambaye tumetoka kuiambia. Vitu ya kwanza tutazungumzia ndugu mtazamaji, Al-Qur'anu kalamullah. Qur'ani kabisa ni mazungumzo, ni kauli ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa hadha la shakka fihi, wa hadha la shakka fihi baina almuslimin. Hiyo kabisa jambo haina shaka ndani yake baina Waislamu kwamba Qur'ani ni kalamullahi subhanahu wa ta'ala. Walidhalika ajazat Quraish bi an ya'tu bimithli walau ayatan wahida fadlan an suratin kamila. Kwa hiyo Makuraishi hawakuweza bali walishinda kuleta aya moja kama vile aya Qur'ani ili waweze wakaleta au kutoa sura kamili kama vile masura za Qur'ani. Kwa hiyo walishindwa, na hiyo dalili kuleta wazi kabisa hii Qur'ani ni kauli yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu hawezi akaizungumza na kusema na hata vile kutoa hii Qur'ani kama vile ilivyoteremsha toka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa kalbi ya Mtume kwa moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na yule ambaye ndugu mtazamaji alikuwa akiteremka na hii Qur'ani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au bimaana akhar alikuwa akifunza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa Jibrilu alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anatambia ndani ya Qur'ani, nazala bihi ruhul amin, kwamba aliteremka na hii Qur'ani Ruhul Amin ambaye ni Jibril. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin, kwa moyo wako ewe Muhammad, au kwa kifaa chako ewe Muhammad, litakuna minal mundhirin, ili uweze ukakuwa ndani au katika wale wenye kuonya umma zao au watu zao. Bilisani arabiyin mubin, kwa ulimi wa Arabu iliyokuwa wazi kabisa. Kwa hiyo Jibril alikuwa akifunza Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'ani, dalili tosha ya kuwa aliyeteremka na Qur'ani Jibril, na Jibril ni mkuu wa malaika au miongoni wakuu wa malaika, kwa sababu Jibril alayhi salam na Mikail na Israfil na Malakal Maut, kama vile wanasema salafuna salih kwamba annahum ruasaul malaika, kwamba Jibril alayhi salam na Mikail na Israfil na Malakal Maut, hawa malaika wanne ndio wako marais wa malaika kwa jumla, kwa kuwa Jibril ana kazi yake maalumu, pia Mikail ana kazi yake maalumu, na hivyo hivyo pia Israfil ana kazi yake maalumu, na Malakal Mauti pia ana kazi yake maalumu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hii Qur'ani ni mazungumzo au ni kauli ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, haiko kauli ya mwanadamu wala kauli ya jini wala kauli ya malaika, bali ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal Qur'anu yanbaghi an ta'lam annahu laysa bimakhluq, kwamba hii Qur'ani ndugu mtazamaji, elewe ya kuwa haiko kiumbe. Mimi na wewe tuko kiumbe miongoni mwa kiumbe cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa malaika wako kiumbe, majini wako kiumbe, mti na vitu vilivyomo duniani na akhira vyote ni kiumbe, lakini Qur'ani haiko kiumbe, kama vile ni manhaj au ni njia ya Ahlus Sunnah wal Jamaa kwamba Qur'ani haiko kiumbe bali ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, wa huwa alladhi urifa anhu as-salah wa urifa annahu yani mutamassikun bis-sunnah لنبينا صلى Sallallahu alaihi wasallam. Imam Ahmad ambaye alijulikana kwamba alikuwa mwenye kushikamana sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa katika zama zake na ule khalifa ambaye alikuwa katika zama zake, akaleta wote imtihani kwamba yoyote ile ambaye atakayesema ya kuwa Qur'ani ni yani haiko kiumbe cha Allah, haiko kiumbe mengine kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi atapigwa. Basi Imam Ahmad alithibitika kabisa katika hiyo jambo ya kusema ya kuwa Qur'anu laisa makhluqin au laisa bimakhluq wa innama huwa kalamullah wala nazidu ala dhalik, kwamba Qur'ani ni kauli yake Allah wala hatuzidishi juu ya hapo. Na pia alitoa dalili yake Imam Ahmad rahimahullah katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, yani lillahi al-khalq wal amru falahu al-khalq wal amru, kwamba kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeumba kila kitu, yani hakuna kiumbe anayeumba Allah Subhanahu wa Ta'ala ila ni yeye ndio mwenye kuumba, yeye ndio muumbaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal amru. Alafu hiyo wao ulama wa nahwu, ulama wa tafsiri wasema kwamba ile wal amru, ile wao ni wao atf, manake mambo yani jambo la kwanza inazungumza mambo mengine pia inakusudia mambo mengine. Ama wao hii ilipoingia na ile al-amru ikaja na amru hapa manake ni Qur'ani tukufu, ndio wakasema ya kuwa kiumbe ni kitu kingine na Qur'ani haiko kiumbe kama vile ilivyozungumza katika hiyo aya. Kwa hiyo hapo, ndugu mtazamaji, tunaelewa kabisa wazi kwamba Qur'ani ni kalamu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye alizungumza peke yake ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa kabisa pia unaweza kuelewa utukufu ya Qur'ani hii na ukubwa wa Qur'ani hii jinsi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoteremsha. Anasema Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wa arda, kwamba Qur'ani iliteremka yani kwa ujumla. Qur'ani iteremka kwa ujumla toka mbingu ya saba mpaka mbingu ya kwanza, yani mbingu ya kwanza Baitul Izza. Na kutoka hapa katika mbingu ya kwanza, yani mbingu ya kwanza ndio Qur'ani ikaanza kuteremka sasa, yani kutokamana na ahdath ambayo ilikuwa ikipitikana mchini ya Madina au kuhusu mchini ya Madina au Makka au kuhusu Waislamu kwa ujumla. Lakini Qur'ani iteremka kwanza kutoka mbingu saba mpaka mbingu ya kwanza, na hapo ndio Jibril akaenda kuiteremsha Qur'ani kwa mtume au kumfundisha mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na maahdathi na mambo ambayo zilikuwa zikipitikana au mazingira ambayo alikuwa akiishi mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa tunaelewa Al-Qur'ani kalamullah ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, ndugu mtazamaji, ambaye tutazungumzia biidhnillah pia, Al-Qur'anu khairul kutub. Qur'ani kabisa ni kitabu iliyokuwa bora kuliko vitabu vyote ambavyo ziliteremshwa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala alijalia hii Qur'ani kwamba ikiwe yani mwisho ya vitabu kuteremka, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam au mtume wa mwisho kupelekwa. Alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bora kuliko watume wote kwa jumla, ndio Allah subhanahu wa ta'ala pia kamteremshia kitabu ambaye iko bora kuliko vitabu vyote. Na tukitaka tulete mfano katika hilo kuthibitisha hiyo jambo kama Qur'ani ndio kitabu iliyokuwa bora kuliko vitabu vyote. Angalia ndugu mtazamaji, hakika kitabu vyote zilizokuwa kabla ya Qur'ani, mfano tuseme Zaburi ambayo iliteremka kwa Daudi na Injili kwa Isa na Taura kwa Musa alayhi salam na Suhuf kwa Ibrahim alayhi salam. Hizo vitabu vyetu ndugu watazamaji, hakika ilikuwa ina kazi tu katika zama ya yule nabii ambaye aliteremshwa na hiyo kitabu, ama baada yake ya kufariki haiko tena na kazi. Tulete mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kuwa nabii wa mwisho miongoni wa nabii wa Israeli ni Isa alayhi salam. Alafu akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idh laysa baini wa bainahu nabii, hakuna baina yangu mimi, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam, na baina ya Isa alayhi salam nabii. Laiti kama angekuwa nabii, huyu nabii angekuwa na kitabu, lakini hakuna nabii. Bimaana Ilipofika zama za kudhihirika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipodhihirika akateremsha na hiyo kitabu, na hiyo kitabu inatumika kwa zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia hata baada ya kifo chake mpaka siku ya Kiyama, mpaka siku ya Kiyama. Na hiyo kabisa huonesha kabisa ubora hii Qur'ani tukufu, na maana nyingine au faida nyingine ya kuonesha kuwa Qur'ani pia ni bora ya kitabu kuliko vitabu vyote ambazo ziliteremshwa kwa manabii waliokuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesanya vitabu vyote ambazo zilizokuwa kabla ya Mtume akaisanya katika hii Qur'ani, akaitoa baadhi au yote kwa jumla, akaileta na kutoa na kutia ndani ya hii Qur'ani tukufu, kwa kuonesha ubora wake kwamba hiyo Qur'ani ni bora kuliko vile vyote vitabu ambavyo zilikuwa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika qala Allah subhanahu wa ta'ala wa muhaiminan alayhi, kwamba Qur'an tumejalia kwamba ikuwe yenye kusanya vitabu vyote ambazo zilizokuwa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hivi ndugu Muislamu, pia hatuna budi ya kuelewa kuwa Qur'ani pia jinsi gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akishikamana hiyo Qur'ani, na jinsi gani maswahaba walikuwa wakiipenda Qur'ani, na jinsi gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata shida kuhusu Qur'ani. Tulisema ya kuwa vitabu vilivyokuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikiteremka, kanat tanzilu lkutuba ala al-anbiyai qabla Muhammadin jumlatan wahida, vitabu kutoka mbinguni zilikuwa zikiteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwa vitabu vilivyokuwa zikiteremka kwa mitume ambaye alikuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zikiteremka moja kwa moja, yani haiko kama sisi tumetoka kuisema katika ule Ibn Abbas ni kwamba kipande kwa kipande, bali kwa kuteremka jumlatan wahida, mara moja. Kwa hiyo Makuraishi na Mayahudi na Manasara walijua hiyo kwamba yani vitabu vilivyokuwa kabla ya Mtume Muhammad, kabla ya Qur'ani zilizokuwa zikiteremka moja kwa moja, yani bila upande upande au kuhusu mahdathi ambazo zilikuwa zikipatikana katika mazingira yale. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani yake ilikuwa ikiteremka vipi ndugu Muislamu? Ilikuwa ikiteremka yani kuhusu yani mazingira ambayo alikuwa akiishi Mtume pamoja na wasiokuwa Waislamu au pamoja maswahaba wake au katika kuwafundisha maswahaba wake. Sasa walishangaa hiyo, njoo wakasema kama vile Allah subhanahu wa ta'ala tuambia ndani ya Suratul Furqan, waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alqur'ana jumlatan wahida. Wanasema waliokufuru Mayahudi na Manaswara na wote waliokufuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, laiti kama hii Qur'ani ingeteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, bila upande upande, bila kukatakata. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu, waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi Qur'anu jumlatan wahida kadhalika linuthabbita bihi fuadaka, hivyo ndivyo tulitaka ili tuweze tukathibitisha kifua chako, tuweze tukakuthibitisha hiyo Qur'ani ikae kabisa na kuthibitika ndani ya moyo wako. Kadhalika lithabbita bifuadaka warattalnahu tartila, na tumeleta taratibu yake kama vile itakavyo mpaka mwisho ya aya. Kwa hiyo almaksudi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kwamba hii Qur'ani iteremke upande kwa upande kutokana na mazingira kwa hikma ambayo ni kubwa, ili Qur'ani iweze ikathibitika ndani ya moyo ya Allah, ndani ya moyo ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo tunaelewa hapo ndugu mtazamaji kwamba al-Qur'anu khairul kutub, kwamba Qur'ani ni kitabu iliyokuwa bora, ni kitabu ambaye anateremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ama mambo zetu ndugu Muislam, tutaizungumzia al-Qur'anu fihi kulli shay, kwamba ndani ya Qur'ani kuna kila kitu. Watu wengi hushangaa husema ya kuwa vipi ndani ya Qur'ani yani kuna kila kitu, lakini nakuambia kwamba pia na yakini 100% kwamba ndani ya Qur'ani kuna kila kitu. Unaweza kuniuliza vipi ndani ya Qur'ani kuna kila kitu? Nitakwambiaje kwamba hii Qur'ani kwa kuwa ni neno au mazungumzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni lazima pia ndani yake kuwe kila kitu. Ukitaka sunna ndani ya Qur'ani utaipata, Ukitaka lugha ndani ya Qur'ani utaipata. Ukitaka sijue tarikhi ambaye ni story utaipata ndani ya Qur'ani. Ukitaka qasas ndani ya Qur'ani utaipata. Ukitaka mafundisho aina gani utaipata. Basi hatutaelewa zaidi tena zaidi baada ya mapumziko mafupi haya. Basi usiende mbali, kuwa pamoja nasi inshallah.